Sasa juu ya kisasi.
Hapa kisasi gani sasa?
Hapa Liverpool, Liverpool unakumbuka Atletico alimtoa dakika 120.
Na kisasi chake sio?
Ambayo Liverpool ile mechi alikuwa anatafuta tu sare.
Sare akati alipigwa game ya kwanza alipigwa uje.
Asi alipigwa Hispania moja, akaja huko akafungwa akashinda.
Alipigwa moja.
Nakumbuka Firmino ndo kasawazisha ile goli.
Waliongoza 2-1.
Wakaenda 120.
Baada ya kwenda 120 watu
120 Liverpool ameshambulia huku Morata anakuja anapachia goli mbili.
wameshambulia, watu wakasawazisha ikawa 2-2.
Ile mechi iliuma sana.
Baadaye watu wakaweka chuma cha tatu dakika 100 na ngapi sijui.
Iliuma sana. Ilikuwa mechi ngumu sana kwa sababu mimi nilikuwa najua Liverpool lazima apite ile mechi.
Kwa kuwa ni Anfield, yani watu this is Anfield.
Na Klopp alishamwambia jamaa kwamba hapa utotoka, tunakusubiri Anfield.
Na Klopp nani yule
Lakini surprise aliyokuja kufanyiwa Diego Simeone.
Simeone akasema okay, nakuja. Yaani kwanza ilikuwa vita ya makocha kama unakumbuka.
Nakumbuka kwa sababu kwanza wote wanamzuka.
Baada ya kufungwa kule Hispania, Klopp akaja na jibu hilo kwamba sisi tunayo Anfield, si ndio? Baada ya message ya Klopp kumfikia Simeone, Diego Simeone akasema okay, tunakuja. Yaani kwamba si kwao sisi tunakuja hapo.
Mechi ilikuwa ngumu.
Kilichotokea mashabiki wa Liverpool wanakikumbuka. Kilio.
Lakini mimi kwa upande wangu Simeone mwenyewe atapasa upande Anfield kwa sababu
Yeah, Atletico kuna shida kidogo hasa kwenye eneo la ulinzi.
na Liverpool wana njaa msimu huu. Ni kweli.
Ya Atletico wana mwili wa bouncer hivi sasa. Unajua ni timu ambayo ilikuwa inasifika sana kiulinzi, yani wanajua sana kuzuia, wanajua sana kuzuia.
Na ndio wenye ukuta mkubwa.
Lakini sasa hizi wana uwezo mkubwa sana wa kufunga. Lakini ukiwapa pressure mara mbili mara tatu wanaachia.
Wamaliza.
Yaani goli mbili kuruhusu kwao ni kawaida.
Suarez anakuja nyumbani tena.
Kumaliza mechi pasipo kufungwa inakuwa ngumu sana kwa Atletico. Lakini tusubiri tuone. Mimi na uwezo wa kusema timu zinafungana. Mimi naamini yani kwamba kutokana na safu ya ushambuliaji ya Atletico ilivyo na ya Liverpool ilivyo, Salah, Mane, Firmino, Suarez, Felix, unazungumzia Carrasco, wote wana uwezo wa kufunga.
Mi kwa hilo sina shaka na wako moto. Kuna Jota pale. Wale si wana nanili karudi kwa mkopo. Griezmann yuko kule.
Ya kina Antoine Griezmann. Yeah.
Kwa mimi nabetika mapema tu, upande wangu mimi nipo kwa Liverpool bado nasisitiza.
Dude lingine PSG na wale huruma.
PSG na Leipzig
PSG sawa akamfunga Man City mechi ya pili, si ndio? Lakini wale Leipzig wako vizuri.
sana na wao wanasumbua miaka yote kwenye UEFA.
Leipzig wako vizuri.
Japokuwa wameuzauza watu je.
Wameuza ya wamemtoa ya Gion yule ambaye kaenda Wolves, wamemtoa Marcel Sabitzer ambaye yuko Bayern Munich hivi sasa na kocha, yani kocha amechukua Sabitzer kaenda nao.
Konate pale. Yaani wachezaji wazuri sana. Lakini kocha kachukuliwa kwamba
Ya, lakini bado ana kocha ambaye ana uwezo, Steven Marsh anaitwa.
na PSG mimi naona msimu huu kuna kitu wanakitaka ambacho wamekitafuta kwa muda mrefu.
Ndio maana Messi yuko pale.
Na wana watu.
Yaani Messi kaja kuwapelekea kitu ambacho wao wana kihitaji, kama Juventus walivyomsajili Cristiano afu mission ikawa imeshindikana.
Mimi mechi naangalia ukubwa wa timu, ukubwa wa wachezaji. Mimi upande wangu PSG.
PSG. Mimi naangalia ukubwa wa wachezaji wanavyoenda kureact kwenye game. PSG wana wachezaji wazuri wakubwa ambao wako matured, lakini wana shida.
Yeah.
Kwa hiyo mimi kiupande wangu naweza kusema Leipzig licha anakwenda Ufaransa anaweza kuwa na mazingira bora uwanjani tofauti na PSG ambao watakuwa kwao, afu mashabiki wana demand, unajua pressure inaweza ikawa kubwa. Club Brugge, Manchester City. Huyu kaingia cha kike.
I say mechi.
Huyu Brugge sawa kamzuia, mimi sikatai, sawa kamzuia PSG, si ndio?
Oi. Club Brugge. Licha ya kumzuia PSG, Club Brugge mfuatilie misimu yote.
Ehe. Ehe.
Hata ule msimu ulioisha ule alimsumbua sana Madrid kama unakumbuka.
Nakumbuka.
Madrid alibezwa tu kwa sababu ya jina lake, lakini hawa jamaa hawafai sana. Yaani wazuri siku zote.
Babu wa Man City ujue.
Ni Man City na ana hasira, lakini Man City hawana zari na ile kombe siku zote. Ni wasindikizaji.
Babu huko makundi sio zari.
Licha ya makundi, hii mechi ni ngumu.
Nakwambiaje? Mimi sitaki kuweka pressure yoyote, sijui kwa Club Brugge, sijui nini nini, sijui kamzuia PSG kapata sare, sijui kwa RB Leipzig hivi na hivi na hivi. Wale ni Manchester City, kocha wao ni Pep Guardiola. Na maliza yani kwamba sitaki maneno, Man City anashinda.
Kama Club Brugge amemzuia PSG, ambaye PSG kampiga Man City. Unadhani huku Man City game itakuwa nyepesi kwake?
Sasa yule Pochettino, huo mpira sasa, hiyo ni cycle ya mpira.
Si ndio maana mimi nimekwambia ni mpira.
Sasa City inaweza ikawa game kwake. City akikuotea.
Hasa Man City wako utamkataa.